Tena mtazamaji, popote ulipo, kwanza ni kushukuru kwa ajili ya kutembelea chaneli hii. Popote ulipo, kila unaponitazama, nikutakie wakati mwema wakati unaponisikiliza. Leo nikiwa nimekuja mbele yako, nimekuja kwa ajili ya fundisho kidogo, na fundisho ambalo nimekuja nalo mbele yako ni fundisho kuhusu habari ya roho saba za Mungu. Roho saba za Mungu hizi ni zipi? Kwa sababu unaposoma kitabu cha Ufunuo kinaongea kuhusu habari ya roho saba za Mungu. Sasa hizi roho saba za Mungu hizi ni zipi? Kwa sababu unaambiwa katika maandiko matakatifu, pengine tusome hayo maandiko matakatifu ili iwe kama msingi, ndio tujue maandiko yanasemaje kuhusu habari ya roho saba za Mungu. Tunaposoma kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 4 kubwa ndogo mstari wa 5. Ufunuo 4:5. Ufunuo 4:5 inasema hivi. Inasema, na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo, na taa saba za moto zikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu. Unaambiwa taa saba zinazowaka mbele ya kile kiti cha enzi, hizo ndizo roho saba za Mungu. Sasa roho saba za Mungu hizi ni nini? Kwanza tunapomwangalia Mungu, kitabu cha Yohana kubwa 4 ndogo 24 kinasema ya kwamba Mungu ni roho, na wale wamwabuduo wanafaa kumwabudu katika roho na kweli. Sasa unaposikia roho saba za Mungu, ina maana hiyo ni sehemu ya Mungu, ama huyo ni Mungu mwenyewe. Sasa tunapoongea kuhusu habari ya roho saba za Mungu, kwanza tunaongea kwa Mungu, kwa sababu Mungu ni roho, na wale wamwabudu wanafaa kumwabudu katika roho na kweli. Sasa hizi roho saba ni nini ambazo tukiziunganisha pamoja ndizo zinazomtengeneza Mungu kwa ukamilifu? Sasa ningependa tuandamane na wewe ili tuangalie hizi roho saba ni zipi. Katika hilo andiko la Ufunuo tumeona ya kuwa hizo taa saba zinazokizunguka kile kiti cha enzi, unaambiwa hizo ndizo roho saba za Mungu. Hizi roho saba za Mungu ni zipi? Roho wa kwanza ambaye ni roho wa Mungu, unaambiwa ni roho wa neema. Huyo ni roho wa kwanza. Roho wa pili ni roho wa uzima. Roho wa tatu ni roho wa kufanywa wana wa Mungu. Roho wa nne ni roho wa utakatifu. Roho wa tano ni roho wa maombi. Roho wa sita ni roho wa kweli. Na roho wa saba ni roho wa utukufu. Katika hizo roho saba ndimo ulimo ukamilifu wa Mungu. Sasa unaposikia Mungu ni roho, Mungu ni sehemu hizo zote saba zikiunganishwa pamoja. Sasa zikiunganishwa pamoja zote ndizo zinazomtengeneza Mungu ambaye ni mkamilifu, Mungu ambaye amekamilika. Hizo roho saba hizo unaambiwa ndiye Mungu kamili. Sasa tunaposoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 2 kubwa kuanzia 10 ndogo. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 2 kubwa kuanzia 10 ndogo inasema, Wakorintho wa kwanza 2 kubwa kuanzia 10 ndogo inasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu, ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Na vivyo hivyo mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye, ila Roho wa Mungu akiwa ndani yako. Hivyo ndivyo maandiko matakatifu yanavyosema. Inasema, ni nani ajuaye mambo ya binadamu, ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Na mambo ya Mungu vivyo hivyo hakuna ayafahamuye. Sasa unaambiwa Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Sasa hizi roho saba hizi ndizo zinazochunguza mafumbo ya Mungu. Inalingana wewe shida inayokukumba imejificha katika fumbo lipi. Na hizi roho saba tena unaambiwa ni mafumbo. Hizi roho saba ndizo zinazomfunua Mungu. Hizi roho saba ndio ukamilifu wa Mungu, kwa sababu Mungu hufanya kazi katika hizi roho saba. Sasa popote ulipo, kila ulipolisikiliza, Kwanza nikutakie wakati mwema, na nikirudi tena nitarudi kwa ajili ya kufafanua hizi roho saba, roho moja moja na kazi yake, mpaka nitakapozimaliza zote saba. Sasa ile siku nitakapofafanua mpaka nifike ile ya mwisho, hapo ndipo utakuja kufahamu ya kuwa Mungu ni roho saba, ama hizi roho saba ndizo Mungu mkamilifu ambaye amekamilika kweli kweli. Sasa popote uliponisikiliza, nikutakie wakati mwema unapofanya shughuli zako, unapofanya kazi zako. Ukipitia hii channel tena utakuta nimeweka na mafundisho mengine ambayo niliyahubiri miaka ya huko nyuma iliyopita, na zingine bado zitaendelea kuja, na vile ninavyoendelea kuleta hivi moja moja ndivyo ninavyoendelea kupata nafasi hata na ya kuandaa na mafundisho mengine, kwa sababu hii ni channel ya Injili na mafundisho. Sasa popote ulipo nisikiliza, subscribe, ulike na kisha ushare kwa watu wengine, ili jina la Mungu litangazwe kote duniani, kama vile maandiko matakatifu yalivyosema ya kwamba ni sharti Injili ihubiriwe kwa mataifa yote kuwa kama ushuhuda. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Hapo popote uliponisikiliza, Mungu na akubariki. Amen.